Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Wewe baki kwenye neno hodari, taka hilo neno hodari, hatimaye takeni kufanikisha mambo yasiyowezekana ambayo yanaonekana hayawezekani. Takeni, aminini, oneni. Yaani wewe hapa huna hela, watu hawaamini utaweza.
Ndio.
Wewe ona utaweza, ona, ona, ona utaweza.
Ndio.
Yaani mwingine niwaambie, mtu hodari ana maamuzi fulani ambayo wakati mwingine kama wewe unayeishi naye huijui ndoto aliyo nayo, anao uwezo wa kukuonyesha kwamba katika hili na hili na hili na hili, wewe niache mimi, hili niache, hili niache, moja mbili tatu. Na nyie hauna mali, mtagombana kwa sababu mimi niko. Wewe niambie tu pasa, mimi nina maono moja mbili, picha moja mbili tatu, kusudi moja mbili tatu, lakini kwenye hili nimeona nimwambie aidha mume au mke, hili aache, hili nitaendelea nalo tu hivi, hili nitaendelea nalo hivi, wazazi, ndugu wanaonilea, wanaonisaidia, hapa hapa na hapa nitaendelea hivi na hivi na hivi, kwa sababu nataka baadaye nije niwe hivi, nije nifanye hivi. Ndugu, mimi ninao uwezo wa kuyapima kwa sababu mimi ni mmoja wa watu ambao mitazamo yangu kuna mingine haiingiliani na mtu anayeonekana na mamlaka juu yangu.
Kweli kweli.
Amen. Ndio.
Na mtu hodari ni mtu king'ang'anizi, usinifafanulie mara moja tu. Mara ya kwanza unaona mchungaji naye anasema hapana, hebu angalia huyo ataumia, hataelewa, hata unarudi tena siku nyingine unalegeuza neno lile lile. Mchungaji, nia yangu ni moja mbili tatu, kwa sababu pale hapakai sawa, hiki na hisi hiki, nikifanya hivi kitatokea pale. Ndugu, nia njema haieleweki kwa kusema mara moja.
Ni kweli.
Nia njema inaeleweka kwa kugeuza mambo. Wengi mnaziua nia zenu kwa sababu sikueleweka.
Ni kweli.
Mimi ndio maana nikwambia tumekuja Kisanga, tulikuja tukaongea. Tulikuja tena. Tumekuja tena. Tutakuja tena. Kwa sababu huko hatujaja kuweka mkutano tuhubiri tuondoke. Huko tumekuja kubadilisha akili na maisha ya watu.
Amen.
Hayajabadilika. Tunatakiwa tuje tufafanue tofauti. Tuje tuongee tofauti.
Sana sana.
Tuje tufanye tofauti. Mpaka ile nia wajue izame ingie ndani yao.
Amen, amen.
Amen.
Kwa hata baadhi ya mambo na mitazamo, unajua sio kila kitu unatakiwa ulete vurugu. Ndio maana hapa namzungumzia mtu hodari. Mtu hodari sasa hapa sizungumzii shujaa ambaye wakati mwingine nikikukwaza mbele kwa mbele, mtu hodari anafafanua mpaka unajua nitataka kwenda wapi.
Amen.
Ni mtu anayetafuta mbinu ya uelewe. Yaani viwepo vitu ambavyo visife kirahisi kwenye moyo wako. Visife kirahisi katika vitu ambavyo unatazamia hivi vitaleta tija hata kwa huyu unayeishi naye. Kisife kirahisi.
Amen.
Hivi vitaleta tija hata kwa hawa wanaonitukana. Visife kirahisi. Visife kirahisi. Tengeneza tu mazingira ya kwamba muda mwingi upatikane kanisani. Na moja ya vitu vingine vinavyowaponza wenyewe wengine ni kutotaka kupata madhara yoyote aidha kwenu au watoto. Yaani kisiharibike chochote. Yaani unataka muendelee na Mungu ila hutaki kiharibike chochote kwa sababu ya mwingine aidha kukosea au wewe kukosea.
Kweli kweli.
Utoboi.
Kweli.
Ni kama chakula on time. Kama watoto usije ukaona wameungua moto. Mama ulikuwa wapi? Babu ulikuwa wapi? Yaani kama ni kulala on time. Ni Kama ni huyu alitakiwa awepo hapa on uviki.
Ni kweli.
Uviki.
Amen.
Uishi na gunia. Unaishi na mtu.
Amen.
Na anakuwemo kanisani. Anasikiliza kwamba yeye aweza akawa ukombozi wa jamii.
Sana sana sana.
Yeye mwenyewe, ngoja nikwambie, kufanikisha baadhi ya mambo lazima uharibu baadhi ya mambo.
Amen.
Yeye mwenyewe kuna mambo yanaharibu ya kwake, kwa hiyo hawezi kushindwa ya kuharibu ya kwako.
Kweli.
Kutaka kuja kufanikisha mambo ukiwa hutaki iharibike lolote, ufiki.
Ndio. Ndio.
Kwa sababu hata biashara ile pesa ndogo tuliyokuwa nayo tunaiharibu ili tutafute nyingi.
Ndio.
Amen.
Amen.
Hata kukua, kuongezeka, kuna vitu vinaharibika ndipo wanaita umekua. Unajua kuna katoto kakizaliwa kanakuwa keupe.
Tote.
Wewe kuona watoto twingi tunapozaliwa tunakuwa tweupe.
Tote, hakuna kanazaliwa keupe.
Tunakuwa na nywele nzuri. Zile nywele zinavyozidi kuharibika, sema amekuwa na nywele zime, yaani wanasema amekuwa, mwenzao anavyoharibika ndio wanasema mbele.
Anakuwa.
Anakuwa. Bado wakati wa kwanza kung'oka meno.
Bado kukua.
Hayo amshangai. Meno anang'oka wanasema anakuwa.
Amekuwa.
Lakini kama unaishi na mtu, yani kisharibike chochote. Sasa kuna watu wengine jana nimeongea, nikuishi na mtu ambaye yaani anashtuka shtuka tu, ili niliambiwa sijafanya, ili niliambiwa sijafanya, ili niliambiwa sijafanya, ili niliambiwa sijafanya. Nasema hivi wewe ni nani ambaye wewe ndio ulisema hajafanya anashtuka? Kwa sababu uliongeaje vitu usiongee ukamwagiza mtu aende kufanya bila kujua faida. Huyu mtu asikuogope wewe, aogope hasara atakayopata.
Amen.
Kama hajafanya hicho kitu ulichomwambia wewe, ujue maelezo yako kuonyesha faida ya kile angefanya angepata nini, pia ilipungua.
Amen.
Eleza tena. Ni watu mimi sio. Mimi wanasema, mimi kwa nini wanashtuka? Na kushtukia wewe nani? Kuna kitu niambia sijafanya. Kwa faida ya nani? Niambia kwa faida ya nani? Shida kwangu. Haleluya.
Amen.
Mimi niwaambia hamtafanikisha lolote kama hutaki kisiharibike chochote.
Amen.
Kitu chochote ambacho tulikiona hapa kina maana. Ukifika location kuna cha maana zaidi ya kile. Kwa hiyo hiki kinaweza kikaharibika.
Kweli.
Hiyo ndio mjue. Kuagiza jambo ni jambo moja, kwenda kulifanya na jambo lile likazae matokeo uliyokuwa umetaka ni jambo lingine.
Sana.
Ukifika eneo lenyewe linaweza likaonekana jambo la maana kuliko lile, na hili likaharibika.
Kweli.
Ndio maana vitu vingine jumuisha kwa mwezi, tumepiga hatua kiasi gani, tumerudi nyuma kiasi gani. Kuna vitu faida yake haionekani kwa jambo moja. Kuna vitu faida na hasara yake vinaonekana kwa mwezi mzima. Lakini hata kama vimeharibika, unaweza kurudi nyuma. Nia ilikuwa nini?
Amen, amen.
Nia ilikuwa kuharibu, nia ilikuwa kwenda zaidi ya pale au kwenda pale tulipotakiwa kwenda. Lakini unakuta kila kitu nataka on time. Yaani msiwe kama mimi. Mimi mbona walaumu chakula hakijaiva kwa wakati hiki. Hey. Hey. Hiki. Mimi kuna wakati pale nyumbani tukiweka soda. Na tunajua hii nitakuja kuinywa, na unafika
Ushapigwa.
Chini umekunywa, umeweka hapo. Hakuna soda nyingine ya baridi. Unafika umekunywa, umeweka nusu, mwingine kaja kaimalizia. Alafu mwe.
Basi nilikuja niliweka hapo kabisa kabisa kwamba hatukujua. Na mimi siku nyingine nikikuta iko nusu.
Ni mwendo wa kumalizia tu.
Leo mwingine anakuja yuko busy amalizie soda. Nimeacha soda. Anafika akinikuta tu pale anajifanya sio alichokuwa anaongea, anaongea kwingine. Anakuja anasema ni mwendo wa kumaliziana kwa sababu sasa nami sasa wewe unaona mimi ni baba, lakini ninaoweza kuishi maisha kama ya michezo na watoto. Baba kwa mengi. Yaani umefika kwenye friji, huyu hamna kitu. Na naenda kufunua kwenye sahani hamna kitu. Naenda huku hamna kitu. Sijai kusema hana toka. Sifa. Hawa wenyewe wakija baba. Sasa ya ko hamna. Basi. Basi moja. Basi hivyo ndio imetoka. Unaanza kuangalia kama utakuta andazi, utakuta maji, utakuta juisi, utakuta nini, kinapita.
Amen, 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 amen.
We nani vitu visiharibike? We nani vitu visiharibike? Au mimi ngoja niwaambie, hamwezi mkafanikisha mambo kama uruhusu vingine kuharibika.
Oh.
Huwezi.
Hapo changamoto hapo.
Ukute solene hapo.
Yaani wenye vitoto ni kitoto lazima kikae kile, kivae, kionekane, kiwe ulipotaka. Huyo mkeo atabaki msukule. Kama unamfanya kazi ndani atabaki msukule. Mimi nakwambia huyo sio mfanya kazi. Na mtanipa kazi ngumu sana ya kuponya ndoa zenu na wafanyakazi wenu. Kwanza nikujulishe kama unamfanya kazi, mimi hili kanisa ndio maana kwanza ni leo nitoboe pia niwahi kutoboa nitoboe tena. Hili kanisa ni kazi kuishi na wafanyakazi kwa sababu yangu.
Kweli kabisa.
Hilo mjue. Hili kanisa ni kazi moja, na walaumu tu nyinyi hamjui kuishi na wafanyakazi, lakini moja sababu ya ugumu wa kuishi na wafanyakazi mimi.
Na shuhuda za matikiti.
Shuhuda za matikiti, lakini hasa mimi kwa sababu wote watoto waombeni kwanza kuuza matikiti, wote kwanza kuuza matikiti, shida ni mimi. Shida ni mimi. Kwa sababu nakuta huyu mtu hakuna kinachoendelea, ni kuangalia tu wewe utajisikiaje vizuri muda wote, moyo unatetemeka. Amebeba hivi mtoto, na shika hivi. Katoto kana kapanda shika amedondosha. Mimi nikiangalia sawa, hii kuna mtu aliumbwa duniani moyo huu unatetemeka?
Hapana.
Naingiza mafundisho. Usinyanyasike. Mwako sasa tafuta njia, jiajiri.
Amen.
Miaka mfano. Huyu alikuwa anateseka, baadaye akajiajiri, mambo yanakwenda.
Kweli kabisa.
Kanunua na kitanda, kanunua na unakuta na mimi nitajilipua kwa sababu ya wafanyakazi wenu wasikae kwenye nyumba zenu. Sababu ya kwanza ni mimi.
Kweli.
Yeye unajua. Na wakati mwingine hata wake zenu na waume zenu, moja kitu wanachowazaga hivi, mimi siwezi nikaja nikatoka nikawa salama tu nikajitegemea, sababu ni mimi.
Kweli.
Wanaweza kusema amwamuki kichwa, wewe nani ambaye hutaki ukosewe?
Kweli ndio maana tukao kwenye ibada ndoa zinayumba.
Ndoa zinayumba kwa sababu wewe ni nani ambaye hutaki ukosewe?
Kweli kabisa.
Wewe ni nani? Huwezi ukafanikisha kila kitu kwa kila kitu kwenda sawa. Unafanikisha kila kitu kwa vitu vingi kuharibika.
Kweli.
Na kwa taarifa yenu tunaharibu vingi ili kifanikiwe kimoja. Sasa wewe hutaki hata kamoja kaharibike.
Ni makongamano ndoa za kikosi kazi zinatoka. Kweli kabisa. Kila mtu anapata wasiwasi.
Kila mtu anaondoka kwa staili yake. Huyu ana maamuzi yake, huyu ana mipango yake, huyu ana
Nyundo zinapita. Bado mimi bado nipo tangulia.
Sababu moja ya sababu ni mimi wapendwa, mimi wewe mtu anashtuka akikuona. Hapana. Hapana, mtanichukia bure kama ni kuhama wewe hama. Wewe ni nani? Yaani wewe ni nani wewe? Wewe kijana, wewe ni nani? Walikudanganya kukwambia wewe ni mwanaume.
Eh, mwe.
Una nini sasa cha ziada? Una sirira tu suruali.
Kwa kweli.
Ni suruali tunatetemeka. Una nini cha ziada wewe? Yaani wewe ni nani mtu anatetemeka? Yaani wewe mtu akuona hiki nimeharibu. Hiki kijana sawa. Wewe ni nani? Yaani wewe ni nani usababishe pressure? Mwingine awe na pressure kwa sababu wewe ni nani wewe? Wewe ni nani?
Eh, Bwana.
Na umekaa na pembeni uzembe wako tu. Mtu anatembea kila kitu anajikwaa na kujikwaa, uzembe wako tu. Anadondosha na sahani, mzembe sana. Hata uangalio sana anadondosha kwa sababu ya spidi akufurahishe wewe. Wewe ni nani?
Amen. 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 Amen.
Wewe ni nani?
Sindano.
Unaweza kuona mara kuona. So yeye nani yeye nani? Ni nani watu wanatetemeka kwake? Yaani wasikosee, wasiharibu. Mimi niwaambie tu, mimi niwaambie. Niwaambie kuna wakati na wokovu mtaacha, lakini mimi nitabaki. Kuna wakati mtakuja kutengana hata hizo ndoa. Kwa wakati mwingine unakuta ya unaishi na matatizo sana. Yana matatizo sana. Akija kuondoka, niombeni sana hivi mtakataka mnavyoomba moyoni. Ombeni sana, tunakokwenda ni mbele. Hii ndio niwaonye hapa. Ombeni sana hivi takataka mnavyoomba mbele. Yaani wewe kila siku kunapokucha, mimi huyu akija kuondoka. Mfanyakazi unaye pale akija kuondoka, nitapata mwingine kama Besa. Yaani wewe mwanamke akija kuondoka, nitaoa mwingine. Hawa kina sifa sio bado hapo hawa. Mimi huyu mwanaume akiondoka ndio siolewi tena. Kwa sababu mimi kwanza kuishi na wanaume sitaki. Hakuna lijitu hutaki watu hapa.
Eh, kweli hakuna.
Hakuna lijitu hutaki mtu, ila sipokuwa hutaki kitu kiharibike.
Sitaki.
Yaani kuna vitu umejiwekea haki, hutaki kitu kiharibike.
Eh, sitaki kuingiliwa.
Wewe niambie, kuna watu nitawaruhusu hayo mnayoweka mioyoni muda mrefu.
Ni kweli.
Sababu jana nimeongea, siweko mtu wa kumkatia tamaa kwamba huyu hawezi kubadilika.
Amen. Ndio. Yes.
Siweko mtu.
Kweli.
Maana mtu ukishamkatia tamaa hawezi kubadilika, ndio maana na action unazochukua ni action tu zile kwamba aamue lolote analotaka, aamue lolote itakuwa nafuu. Hakuna nafuu. Ukishindwana na mtu utaishi na mtu.
Ye, sana sio kidogo.
Na huyu mtu aliyeshindwa kufanya mapenzi ya Mungu hawezi kufanya mapenzi yako. Hilo ujue, mapenzi ya Mungu ni rahisi sana kuliko mapenzi ya wanadamu.
Ni kweli baba.
Hawezi kufanya mapenzi yako. Yaani kuna vitu kuna vitu tunaweka, umeshaweka tu kwa hii ili haliwezekani. Hata mchungaji asemeje, ili haliwezekani. Mwisho wa siku umemweka mtu ana tahadhari juu yako, ana tahadhari. Tahadhari. Utafikiri mibabu ya mzee ya zamani. Yaani ukiita mtu anaitika be, abe, abe.
Eh, akina Mwampeta.
Naam.
Yaani
Kweli kabisa. Hicho ndo nado.
Naam.
ndani
Unaendelea na kazi kati na kuita.
kisiharibike chochote.
Kweli kabisa, kweli kabisa.
Kisiharibike chochote, na poni macho na kwa hivi.
Tutakuwa serious.
Na kwa kwenye moyo wako. Ngoja afanye chochote, mimi akiondoka, mimi nitaoa, sitaishi na mwanaume tena.
Tafuta mwingine.
Nani? Nani?
Sindano tano za moto.
Nani? Mtanikumbuka. Wewe nenda nacho kiburi hicho nacho, mimi sitaishi na mwanaume tena. Nenda, utanikumbuka. Na kuna vitu nitawaacha tu, hilo lidua mnaloweka kwenye mioyo, lidua. Kuna lidua, kuna lidua mmeweka lidua, lidua inakwenda kokote kikitokea. Ila one day, yes, kuna siku. Kwa nayoona, ingawa tunavumiliana tutaendelea vizuri, mambo yanaenda vizuri, lakini kuna siku tutaachana.
Muuaji.
Usikie mpaka fulani.
Bwana asifiwe. Namshukuru Mungu tunaendelea vizuri, mimi na mke wangu, mimi na mume wangu tunaendelea vizuri.
No.
Sasa mambo yako vizuri. Siku moja, miezi miwili tunaendelea vizuri, siku moja, mbili kama ingia. Nikija kuachana naye, itakuwa mwisho wa shida hizi. Hicho kineno hicho kinachoingia hicho. Hicho kineno hicho kinachoingia hicho. Hicho.
Hicho hicho hicho.
Kuna siku kitazaa. Alafu hutaamini ni mbarikiwa yule yule anayetaka muwe pamoja.
Eh,
Mtanyamaza, mtafumba macho. Onjeni. Kama huyo ni Bwana ni mwema, onjeni.
eh.
Shindwana na mtu na muhitaji mtu.
Kweli.
Alafu huyu mtu ambaye tayari kaisha sogea kwa mengi, ni rahisi kumbadilisha kuliko utakayeanza naye moja.
Kweli baba, kweli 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 kweli.
Ni rahisi sana kumbadilisha kuliko utakayeanza naye moja. Mimi nawaambia.
Hapo ndo kuna kocha mwingine.
Amkumbuka. Mtanikumbuka. Mimi nawaambia ondoeni hicho kiwazo, ondoeni hicho kiwazo. Ondoeni hicho kiwazo ambacho kinakuja. Ila tu na wewe unayetetemeka, acha kutetemeka. Kama ni kiburi basi na kiwe kiburi. Ngoja wakati mwingine hapa nikate mama. Acha kutetemeka kama mambo hajakosea. Tulia tu, usijibujibu kama kuna mahali pa kupasua. Lakini msiogope mtu kuharibu kitu, nyie msiogope. Hata wewe mwenyewe. Hivi tunaenda Dar es Salaam hivi, kuna mipango tumepanga, tutabandika bango hapa, tutabandika. Tukifika tutaenda kubandika pale pale.
Mtashakosea.
Ndio kwenye ibada anapangika.
Leo ukiwa kwenye ibada hapa inapangika, tutabandika bango hapa, moja itaangalia huku, lingine itaangalia huku. Ukifika pale na kuhakikishia hamtakuta pale.
Kweli baba, kweli kweli.
Kuagiza jambo ni sawa na kupanga. Unavyoagiza jambo na kupanga, unajua nani hili jambo ndo la faida la maana. Kuna kila sababu lazima liwe hivi. Lakini hata wewe mwenyewe nenda kafanye, nenda kafanye. Utaenda kufanya kinyume na tofauti na ulivyopanga wewe mwenyewe.
Kweli.
Wewe mwenyewe.
Amen. Kweli mengi sana kweli.
Mwisho wa siku mnaweza kuwa mnaweza mmeona, yaani mnavijali vitoto. Afadhali huyu umseme lolote, huyu mkeo, mmeo, sio lolote. Ionyeshe unajali mtoto. Mtoto lazima avikee, aviangalie. Huyu mtoto anabaki tu muda wote vinadeka, vinachoona. Yaani sisi ni wa thamani kuliko mama, ni wa thamani kuliko baba, na vitoto mpaka vinajua.
Eh, hapo changamoto hapo.
Vinajua kabisa mimi kwa baba nina thamani kuliko mama. Mimi kwa mama nina thamani kuliko baba.
Kweli tuna kwamba.
Sindano tena.
Tusaidie.
Haleluya.
Amen.
Na vidua, mnavyo vidua? Na vidua. Mpaka nikiongea sasa, leo tu, leo nimeacha kwa jina la Yesu.
Wala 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 taa yapo.
Sasa haya mawazo mimi sasa hivi siwazi tena. Sasa Bwana ameniona. Yesu ameniona, amesema na moyo wangu siwazi tena. Ukirudi Bwana kuangalia pale pale. Ila sasa namwagizaga hili hafanyi on time. Hafanyi on time, wewe ni nani wewe?
We nani?
Wewe nani? Tumeagizwa mangapi na Mungu hatujayafanya. Tunakuja kuyafanya baada ya miezi mitatu, minne, mitano, sita kule mbele.
Mpaka sasa, mpaka sasa. Mengi tujafanya.
Mambo mangapi? Wewe nani wewe nani kile unachoagizwa kifanyike on time? Ili kitu kifanyike on time, fafanua yule mtu ajue faida. Vitu ambavyo mtu anaweza akafanya on time na akafanya vizuri kuliko ilivyotarajia. Aelewe faida ya anachokifanya. Aelewe kwa asifanye kwa agizo lako, afanye kwa faida iliyomo ndani. Huyo mtu atafanya hicho kitu on time na atafanya kwa ubora kuliko ulivyoagiza. Lakini ukiagiza tu amwe pastor, mimi ni kiongozi, yani ni maagiza lazima ufanye vile. Atafanya kwa kutii, lakini lazima afanye low quality kwa sababu hayumo kwenye picha yako.
Kweli. Kweli. Ni kweli kabisa, ni kweli.
Lakini ukiingiza ule moyo ndani, akaelewa lile jambo na kulielewa lile jambo, halieleweki mwezi mmoja wala mwaka mmoja, linaeleweka kwa kusema, linaeleweka kwa kufanya, tena hufanyi bila kunyuma.
Eh.
Leo tunaongea na maokovu kuhusu kutandika kitanda, kupika, kupanga vitu.
Hakuwahi kukutana na lisura limechoka hilo likali. Mwanamke gani? Upange vitanda, utandiki vizuri, upange vitu, upiki havivi.
Likavu.
Mwanamke gani?
Ugali eh?
Hakuwahi kukutana na hiyo sura kabisa, hakuwahi. Hakuwahi, mpaka vitu vingine nijua havitakuja kuwezekana. Kwa nilijipa ile nizamu yangu, ni kazi
Kweli kweli.
Wajibu wangu.
yangu, ni wajibu wangu. Na hata vilikokuja kutokea nakuta anaviweza, sikujuaga kaanzia wapi kuweza.
Kweli kweli. Kweli.
Wewe mwambie, hawa watu wengine wote ni wasaidizi wako, mwenye jukumu ni wewe unayeliona lile jambo kama ni sahihi. Kwa hiyo kama huyu mtu hafanyi sawa sawa, lifanye wewe, maliza ale bure. Kwani shida iko wapi? Kwani mwanamke hawezi kula bure?
Hamna shida.
Mwanaume hawezi kula bure?
Anaweza.
Ameni.
Ndio.
Can you imagine huyu mtu yuko hivi unaongea, akija kuwa kilema huyu utastahimili wewe?
Ah.
Akija kupata tatizo akaugua utastahimili wewe?
Ah. Kwa ngumu.
Mimi ndo niwaambie, mimi ndo chanzo cha hayo mawazo ambayo wanawake pia na wanaume wanawaza mara tatu tatu. Hivi hapa nitaweza kuendelea kuishi?
Tumeshajua.
Na jaribu kulivunja hilo wazo lisikae, ila mimi ni chanzo. Wafanyakazi wa ndani kwa nini hawatulii? Mimi ni chanzo.
Hai baba.
Kweli kweli.
Baada ya ibada tatu alipata kamele
Kweli kabisa.
Mimi ni chanzo. Vinginevyo ukitaka kukaa na mfanyakazi akasali kwingine na wewe sali. Lakini akisali na mimi mtataabika nao. Mtataabika nao, hakuna atakayekuwa anamaliza mwezi au mwaka.
Tumejionea baba yetu, tumejionea wewe.
Mtataabika nao. Moja kitu kinachowakosa, hamtaki kukosewa.
Kweli sana. Kweli kabisa.
Hutaki mtakosea. Wewe ni nani? Mimi nachojuza wewe ni nani? Wewe ni nani? Wewe ni nani? Yaani wewe ukosei, wewe unikosei mimi. Wewe kwa Mungu mkosei. Mimi unikosei.
Nakosea sana.
Nakosea sana sisi tunalia.
Nisamehe.
Haiharibiki. Ukikosea wewe haiharibiki. Ushaona mimi nimekutolea ni mdomo nimenundura hivi, nimerundura, umekosea kila tunapokutana nimerundura. Umeshaona? Na nikikunyundulia mdomo wewe utastahimili kusali wewe?
Hapana.
Tumuulize Mode.
Hapana.
Au nawe hujui kwamba ni nyumba hii?
Tunajua.
Hujui hii ni nyumba hii? Mimi nikikunyundulia mdomo wewe nikunyundulia ni kila tunapokutana ima umenunua pikipiki isivyotakiwa. Wewe utasali hapo wewe?
Haiwezekani.
Usali hata kula uli.
Baada itakuwa nzito.
Ya moto.
Kila nalo kujibu na kujibu kwa kukumbuka tu hujatia agizo langu umenunua leo. Baba ni sawa.
Nang'oa nanga hata kama nilitia nanga.
Kafanya hivi.
Ngoa nanga.
Kafanya hivi. Mimi naona vitu ninavyoelekeza ufanye kama inavyotakiwa. Sasa nikuelekeze nini kingine?
Ametuchora.
Kiburi.
Kanyaga yako.
Utasali wewe?
Haiwezekani.
Tunajiamini.
Hautasali.
Kweli kabisa.
Mimi naambia kabisa, naambia kabisa. Naambia tatizo ni mimi, tatizo sio mimi. Mimi moja kitu ambacho nakikataa kwa nguvu zangu zote, mwingine kunyanyasika, kutetemeka, kuogopa, kukuogopa wewe. Mimi nakataa, nakataa. Kwenu wote wanakuogopa, kasoro kanisani na watu wa Mungu, hakuna atakaye kuogopa. Hakuna. Hakuna.
TRA.
Watu usiangalie, usiangalie.
Fungue duka liondoke. Nilipe mapato.
TRA.
Eti una vipesa. Huyu unayemwona chini, mimi akiishi na mimi naweza kumfanya awe na pesa kuliko wewe. Na utaamini.
Kweli kabisa baba, kweli. Kweli.
Basi mwambie mtu.
Mpaka mtumishi amerekodi.
Unaanza kusema si hii.
Yeye mseme ndio maana hana hela. Hana hela, alichelewa tu kuelewa Mungu, na wewe mwenyewe ulimhusika, alikuwa anakunyenyekea wewe ili akusukume wewe mbele akidhani na wewe utamvuta.
Kweli, kweli.
Kweli.
Kuna watu ambao tunalazimika kuwalea kwenye namna ambayo unamminya asipate pesa, kwa sababu nia na madhumuni ni ili akushikilie wewe.
Naam. Naam.
Ni kweli.
Wewe ukipanda uje umshike mkono.
Kweli.
Amen.
Ndio njia bora ya nyie wote kufanikiwa kwa namna rahisi. Ndio maana tunaruhusu haya. Lakini asikudanganye mtu ukahisi kuna mtu hawezi kupata pesa.
Hapana.
Mpeleke TAG kule. Akiwa na mimi atapata nyingi kuliko za kwako.
Eh.
Kabisa kabisa kabisa. Kweli.
Kuna watu ambao tunawaminya, anataka afanye biashara, afanye kazi, sema hapana, wewe nyenyekea chini ya huyo.
Kwa kweli.
Nyenyekea, unamfundisha nyenyekea chini ya huyo. Nikifahamu wewe kichwa kitafunguka, huyu hautamdharau, huyu utajua huyu amekaa, usimame kwenye mabega, ushike pale juu upande, alafu baadaye wewe uiname, ushike mkono, umpandishe hapa juu.
Amen. Amen. Hallelujah.
Ili wote muendelee kufurahi.
Amen.
Lakini wewe sio yuko tu. Mimi watoto wangu wakati wokovu wanakuwa, wote ndio naishi nao. Walikuwa nakaa na wokovu kwa raha.
Sana. Sana.
Yaani kumbeba wokovu wakati kanajititia kadogo, walikuwa nakabeba kwa raha, yani kwa raha. Hawana ile ya kwamba wameagizwa ni wa kubeba mtoto.
Akina Pendo kweli kweli.
Hawakuwa Hawakuwa. Mpaka sasa hivi amekuwa hana kale kiburi ka kujihisi mimi bora sana, yani hata deka tu, na atajaribu kuonyeshwa tu kwamba kweli wewe ni mtoto, lakini yeye mwenyewe anatahadhari nisijibu lolote kana kwamba mimi ni wa pekee.
Sana.
Sana, sana, sana.
Yes.
Nyie watu mimi wananisumbua sio kwa sababu watoto kubeba ni mvivu. Yaani mara kazi mara kabeba katoto kakabeba kidole hivi.
Tukujua.
Mara kakaweka hapa. Mara kakaweka nyuma. Mara anacheza nako anacheka cheka, anacheka vya uongo. Wewe ndiye sasa kachekage naye.
Nacheka vya uongo.
Mimi unafanya kazi ambayo anaanza kucheka na katoto ambapo sio kakake vya na unaona tu kabisa anacheka na mtoto kwa agizo.
Sababu ogopa mambo ya nyumba na mambo ya nyumba.
Anacheka na mtoto kwa agizo. Wewe ni nani?
Kakizidi anakafinya siri siri.
Ndio maana wanaviua.
Binti wa zamani.
Kweli baba, kweli, kweli.
Anapiga katoto.
Hapo umetufumania tunaoga.
Hai kitoto kisichafuke. Kiwe vile vile. Kiwe safi vile vile. Yaani wewe unachotaka, ulichotaka kukiona na wakokea sio wewe.
Mwingine.
Kuna mwingine unamuita mfanyakazi. Kuna mtu anamuita mkeo. Yaani huyo
Toka kojoa.
ndio mpira wako wa kujifunzia kucheza nyumbani. Ndio mpira wako tu. We! Mtoto ona alivyochafuka. Ona, ona.
Simsafishe. Nini?
Mwanamke naye. Mfanya kazi.
Kamsafishe. Amechafuka.
Mungu atusamehe.
Safishe.
Mimi ninachokataa mtu kukutetemekea na kuogopa, kukuogopa wewe, kukutetemekea.
Kweli.
Huyu mtu hawezi kuja kufanya lolote kubwa kuliko unavyofikiria.
Kweli.
Hawezi.
Kweli, kweli, kweli.
Kwa sababu narudia tena usemi huu, kufanikiwa kwa baadhi ya mambo kunategemea kuharibika kwa sehemu kubwa
Mambo.
Ni sahihi sana.
ya mambo.
Ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Amen.
Kwa hiyo kuwa hodari ni kipengele cha kwamba wakati mwingine naangalia tu kabisa kwamba jambo hili litaharibika, hili litaharibika, nikafanikisha lile.
Kwa kweli.
Au wakati mwingine ukishafika unataka lifanikiwe, style uliyotaka linaharibika, linafanikiwa style nyingine. Unasema sijakosa vyote, nimepata nusu, tuendelee na safari. Sasa kama ndio kuna mtu wa kumwangalia, lazima viwe.
Bila shaka mliona hata maokovu nilimkemea siku moja tu kuhusiana na samaki. Wale samaki wale nikamkemea kwa sababu ya jibu aliojibu.
Ni kweli.
Toka pale. Wale samaki wa kwanza alionunua ambao tunaenda kurudisha mpaka leo hatujarudishiwa, zilishaenda.
Hela ndio.
Nikamsi samaki wengine wa sasa taratibu. Akaagiza chalinze. Tudogo utafikiri kakiroboto. Tukaja. Akaweka mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, akatuka tuka.
Tudogo tu.
Nasema mtu wa Mungu asiyekubali kushindwa sio mshindani. Tukiri hivi, tumeshashindwa. Au samaki wote wape kuku.
Bwana.
Wewe mwaga tu, au haiwezekani. Twende. Mwana mipata inaendelea vizuri. Weka nguvu kwenye mipata. Sasa sawa, kwa tumewatoa toa milioni 3. Enda kufuga.
Kwenye samaki.
Haujaona ugomvi na mama Gogo.
Kwani itarudi.
Nilimkataza. Wale wa kwanza amenunua, wengine wameharibika.
Kiburi sana.
Mmeona hapo nimehubiri wameharibika. Wameharibika leo. Wale wengine wale tulio wameharibu mabwawa kule. Wameharibika leo. Kuna siku mliwahi kuniona nimekunja sura. Mnaona nimekataa kukataa.
Aski.
Eh? Amekwenda Chato, hajaona hata mabwawa yanavyochimbwa, hajaona basi kwa sababu tu ya Samsoni kaagiza kuchimba bwawa tu 900,000.
Eh.
Kuna samaki 1,200,000, kwa jumla 2,200,000. Hapo kuna pampu, hakuna nini, hakuna nini.
Hamna chakula.
Hakuna chakula. Ndio pampu hiyo watatoa kwenye maziwa, kwenye ziwa Nyasa. Ziwa Victoria. Unaelewa? Mimi mwisho wa siku nikakaa, nikaichunguza nia yake,
Naam. Naam.
nikacheza na nia yake.
Hallelujah. Hallelujah. Amina.
Nikasema hapana, hata hiyo milioni 2 iharibike. Nikakaa kwenye nia,
Amen.
anataka afanye nini?
Amen.
Kweli kweli.
Sijahesabu vilivyoharibika, kwa sababu mimi kufika hapa nimeharibu vingi.
Hallelujah.
Amina.
Yesu.
Mimi ndio maana naonaga mimi ni mgumu kukwazika. Lakini watoto naoishi nao wanaharibu vingi. Ndio mdogo juzi kavunja funguo. Unaona mimi nimekaa mstari. Yaani kile kitendo cha kuto kujua hili jambo nia haikuwa hiyo. Ndio unachoshinda kupata na suluhisho lingine.
Amen. Ndio.
Nini kingefanyika? Lakini ukiwa ni mtu ambaye uko tayari saa yoyote yeyote aweza kuharibu
Ndio. Ndio.
Oh, haleluya.
chochote.
Sawa.
Ndio.
Utajifunza tu.
Yeyote aweza kuharibu chochote. Unaweza ukaishi vizuri wakati wote. Ila mgogoro nilionao kwenye vitoto mlivyo navyo.
Kweli. Ndio. Fanya kazi.
Hivyo ndio mfanyakazi, yani anashinda anatetemeka kwa kitoto mpaka kitoto, yani kitoto kinamuona anatakiwa nijali. Uko kwetu.
Hey.
Uko kwetu. Mzuri asisikilize klipu zangu na asije kikosi kazi.
Ama ukapiga yako kitoto.
Akija na kushinda. Nani kwao kwenye maudongo haya ni kwenu haya nani kwao?
Ah.
Wote ni kwetu hapa. Wote ni kwetu, wote duniani.
Amina.
Hii yote ni dunia hii. Yote hii ni dunia. Wote hapa ni wapi?
Ndio.
Ndio maana wanyama kule hawajajenga nyumba lakini wanajiona tuko hapa. Tuko kwetu. Na hata ukitembea akija huko mjini, chui juzi alienda Moshi pale. Akana pita anajua niko kwetu. Kila naye mkuja anamkula huku pembeni. Sasa niko kwetu. Nafikiri kwenu wapi? Ni vijumba hivi kwenu hivi? Wote kwetu, wote kwetu hapa kwetu.
Kweli kwa kweli kwa kweli.
Kwetu hapa wote kwetu. Wote kwetu. Shariki, yani kitoto kinajua tu kabisa mimi hapa ndo kwetu.
Mimi hapa ndo kwetu. Na mwendo wa kikwetu kwetu. Mimi ndo kwetu hapa.
Eh. Hmm.
Yaani kinalia tu ili kisikie kule. Wanasema we humuoni mtoto huyu?
Yawe.
Mama mama na Bruno.
Umemfanya nini mtoto?
Unalia nini?
Amekunywa
Analia mwenyewe.
Bruno. Unaona tu kafanya kazi kanalia, sio kwa sababu kanabembeleza, sio kwa sababu kameelewa
Nampenda.
penda.
kanampenda huyo mtoto, bali kwa sababu yani wewe usingekuwepo kangeacha kilie muda wa kutosha hapo, na ikiwezekana kakafinye na kufinya, lakini kwa sababu upo wewe hakuwezi kufinya.
Hapana. Nyosha.
Anakafinyia hapo.
Tafuteni kanisa lako sana, sio hivi. Mimi sitamani mtu awe moyo unalipuka yeyote.
Ndiyo.
Hata wewe unajua ulimchukua kijijini Santilia koko.
Baba.
Hata kama ulienda kwa unasema mchungaji ajui tu, bado hapa nimemheshimisha sana, nimemuinua, yaani nimemfanya ajione wa maana.
Eh.
Nikimrudisha kwao huyu atakoma, arudi kwao, anakuja kanisani,
Anakuja Mbeya.
anakuja kwangu. Ndio utakuja unakuta unashangaa kila siku namkuta
Mpya.
ya mchungaji anawapa viburi wafanyakazi wetu. Wewe mwenyewe ndio hujui kuishi naye.
Yesu.
Ndiyo. Pendo.
Wewe mwenyewe ndio hujui kuishi naye.
Wamuulize sifa.
Kuwe Santilia, kuwe wapi, kote ni duniani.
Ndio.
Hakujua tu kwamba thamani ya ulimwengu na mazingira yale yaliyopo kote ni duniani. Kwa hiyo hakuna uliye mjini, hakuna uliye shambani, hakuna uliye na pesa, hakuna uliye na cheo, hakuna uliye soma, uliye wa maana kuliko mtu mwingine yoyote. Hamna.
We are equal.
Niwaonye mtu kukutetemekea.
Sawa.
Amen.
Tunashukuru sana.
Yaani hata hujaangalia, unaona kabisa anakimbia anakimbia, kambio ka uongo uongo tu nikakuonyesha hataki akosee. Halafu hata ukimbii kushtuka kumwambia no.
Ndiyo.
No, no, no. Kama nimeagiza vibaya unisamehe.
Kweli.
Mimi sitaki unakimbia hivi. Kuna vimaagizo mnatekeleza, unaangalia tu kabisa kinatekelezwa hiki kiagizo, kuna mtu anaogopwa.
Kweli.
Eh, kwa kweli baba. Kweli kweli.
Amen.
Mimi haijalishi kabila lako, haijalishi kawaida yako, haijalishi udhaifu wako. Mimi sijui kabila lako, sijui kawaida yako. Mimi ninachotaka usiogopwe. Usiogopwe na yote, usiogopwe. Mungu anasema nikaribieni mimi. Nikaribieni mimi. Mungu anataka tumkaribie. Wewe nani watu wakuogope wewe nani?
We Mungu.
Sembuse hata watu wenye dhambi wakukaribie, tafuta namna, toa dhambi, lakini asiwepo mtu wa kukuogopa. Lakini anasema kwamba huyu hata akiondoka wako watakao ninyenyekea, au wanaokunyenyekea huyu akiondoka wataacha kunyenyekea.
Ah,
Kama ndio nyinyi mlio wanakuolewa, unajidanganya kichwani, unaweza ukaja kuacha mwanamke, ukaja kuacha mwanaume, ukaoa au usioe, au ukaolewa au usiolewe, maisha umeharibu milele. Umeharibu, na hata ukirudi umeyaharibu. Utayaharibu, utajuta mpaka mwisho. Mimi nawaambia mkungumbuka umwe.
Kumbuka.
Baba.
Mtanikumbuka mimi nawaambia. Kuna akili fulani ya kipumbavu sana mna. Yaani akili inakwambia mimi nikija kuacha huyu, nikija kuacha huyu, aidha sitaoa, sitaolewa. Hilo wazo ulowaza likija kutimia, utakuwa umeharibu maisha yako siku nyingi sana zijazo.
Juta.
Nyingi sana. Kwa sababu huyu utakayeishi naye sio Esther huyu ameshuka mbinguni huyu.
kwa kweli.
Sio Debora huyu kashuka sio kutoka mbinguni sio kaja. Huyu bado ni mwanadamu.
Kweli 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 kweli.
Kwa hiyo usijisumbue, hakuna mtu wa kujitabisha kufanya mapenzi yako magumu kweli magumu kweli.
Ah, magumu sana.
Wewe niulize mapenzi ya nani unayofuata? Kuna mtu hapo unafuata yote ninayotaka, yote ni huko kichwani huko yote ninayotaka unafuata. Kuna mtu unafuata yote hapo?
Hapana, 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 hapana.
Sifati.
Haya ni kama ufuati ya kwangu mimi, jiulize nani ambaye unafuata mapenzi yake yote? Nani?
Hamna.
Kwa wewe nani? Nani mtu akufurahishe? Yaani wewe ni nani? Huyu mtu atende yote ulivyotaka. Ulivyotaka. Hata ungemvumilia angeharibu hata mawili, matano afanye vizuri.
Baba mwenye nyumba.
Wewe ni nani?
Kichwa cha nyumba.
Kwa sababu hata mtu kuwa baraka kwako, wewe ndio unaweza ukamfanya. Yaani wewe unaweza ukamfanya mtu awe baraka kwako au asiwe baraka.
Ah, ni kweli.
Kwa kama mtu sio baraka kwako, ujue tatizo ni wewe, sio yeye.
Ni kweli. Amen.
Nishaambia mara kadhaa, mimi nyie kunipenda ni mimi niliyefanya mnipende, sio nyie mnaonipenda.
Kweli, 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 kweli.
Hiyo ndio ujue, nyie kunipenda, nyie kunipenda, sio wewe unayenipenda, mimi. Mimi ndo ninayetafuta, mimi ndo niliyefanya wewe unipende.
Amina. Kweli, kweli, kweli.
Sio wewe unayeni, yaani mimi nampenda tu Mbarikiwa, nampenda, sio wewe unayenipenda, sio wewe, sio wewe. Na tena wewe huwezi ukanipenda kabisa, wewe huwezi.
Kweli, ni kweli, ni kweli.
Mtu mwenyewe tu mwenyewe hawezi akatenda yote unayotaka wewe. Wewe unaweza ukamfanya mtu akawa anatenda unayotaka wewe, tena anayatenda kwa hamasa, kwa furaha, kwa yani analiona hili jambo umeagiza kidogo, ngoja nikushangaze.
Ah, haleluya, haleluya, haleluya.
Wewe umeshawahi kujipa kazi utafanya kuna mapenzi ya mtu umewahi kuyafanya 100%.
Mm.
Hata hivi tunavyoongea kwamba tulimfurahisha Nara, tulimfurahisha Ramsi, sio kwa 100%.
Hapana.
Ndio maana tukimsikia anaongea kuna mambo anaonyesha kuguna kwamba kuna mambo hayakuwa sawa. Hii mwe mnaelewa tunavyohubiri kwamba sisi tulimfurahisha Nara, tulikuwa mfaraja kwa yote. Msikilize, si wote mmemsikiliza Nara anavyoongea. Sana anavyoongea kuna mambo anayoonyesha, kuna mambo hayakuwa sawa. Na sio yale mambo anayakumbuka tu mwenyewe, na mimi nakumbuka kwamba kwa hili tulikuwa tunaharibu, kwa hili tulikuwa tunaharibu. Hawa akina Ramsi hata akija kesho kutwa hapo utaona kuna mambo atakuwa anayasema kwa tahadhari, kwa sababu kuna mambo aliumia hayakuwa sawa, na ni kweli hata mimi nikiangalia kuna mambo akina Ramsi hatukufanya sawa, mengine nayakumbuka sasa hata kuambia. Siku nyingine nikikumbuka nitakuja kuambia mambo ya ajabu ajabu tu nilikuwa nafanya kwa Ramsi. Ndio sasa mimi ndio mimi. Mengine niwahi kusema, ila siku nyingine naweza nikaja kukumbuka tu nikamwambia ni makosa tuliyokuwa tunafanya, niliyokuwa nafanya mimi kwa Ramsi ni makosa.
Amen.
Ila wengine sisi tunakumbuka makosa pia tuliyoyafanya.
Kweli, kweli, kweli kabisa.
Sio kujipongeza tu kusema si kule nilikuwa nafanya vizuri kwa Ramsi, mimi nilikuwa faraja. Hapana, pia kwa Ramsi niwahi kuwa nilikuwa kikwazo kwa mambo ya kipumbavu tu ajabu ajabu.
Kweli.
Sasa mimi unayeniona hapa sijawahi kufanya mapenzi ya mtu yoyote yote.
Ni ngumu.
Sijawahi kumfurahisha mtu kwa 100%. Mimi nimewahi kubariki wengi, nimewahi kukwaza wengi. Sasa mimi nani? Mimi nani? Mimi nani? Mimi nani? Yani kwa kitu utakayofanya mimi ni. Yeah.
Amen.
Uwe radhi vitu viharibike.
Amina.
Uwe radhi vitu viharibike. Uwe radhi vitu viharibike.
Sawa.
Uwe radhi hata ukaishi peke yako jangwani, kuna vitu vitaharibika. Kuna vitu vitaharibika, utabaki tu unajibaza barabuza tu. Lakini alikuwa kusudi langu hili. Hata yule aliyeharibu alikuwa kusudi langu.
Haikuwa nia yangu. Haikuwa nia yangu hiyo.
Hapo umetufumania.
Nimekwama hata kuzungumzia uhodari kwa sababu uhodari kwa zungumza uhodari lazima uharibu baadhi ya vitu, ila lengo linakwenda. Uhodari lazima uharibu baadhi ya vitu, lengo lifanyaje? Liende. Nimeshindwa, nitaka niongee sana hapo uhodari, kama taendelea kesho nitaongea tena.
Ndo hodari wenyewe umeharibu tayari.
Ila tu Mungu awatie nguvu sana.
Sana.
Amen.
Atusaidie.
Namaliza. Naomba simama.
Inua mikono yako, sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Kwa neno lako nimeitwa ili nifinyangwe, nifanywe upya, Ee Yesu.
Kwa neno lako nimeitwa ili nifinyangwe, nifanye upya. Ee Yesu.
Ee Yesu.
Ee Yesu.
Nimenufaika sana kuitwa kwa jina lako, kulitaja jina lako, kukaa mezani pako na kula chakula cha Roho yako Mtakatifu katika jina la Yesu Kristo.
Nimenufaika sana kuitwa kwa jina lako, kulitaja jina lako, kukaa mezani pako na kula chakula cha Roho yako Mtakatifu katika jina la Yesu Kristo.
Nami Bwana, imani yangu ni kwamba chakula chako na maneno yako yataendelea kufanyika kwa maarifa, kwa hekima, kuwa uzima, kuwa heshima, kuwa nguvu, kuwa taa, kuwa mwongozo wa maisha yangu katika jina la Yesu.
Nami Bwana, imani yangu ni kwamba chakula chako na maneno yako yataendelea kufanyika kuwa maarifa, kuwa hekima, kuwa uzima, kuwa heshima, kwa maisha yangu katika jina la Yesu.
Ee Bwana uliye hai, Ee Bwana uliye hai, Ee Bwana uliye hai, moyo wangu umefunguka, umefunguka sana na kukuelekea wewe.
Ee Bwana uliye hai. Ee Bwana uliye hai. Ee Bwana uliye hai. Moyo wangu umefunguka, umefunguka sana kuelekea Ee Bwana,
Ee Bwana, nimependa kuyashika mausia yako kwa maana unayomaanisha, kwa damu na kwa jina lako Yesu Kristo, Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, najitiisha chini ya mkono wako, ufahamu wangu na utiisha chini ya mkono wako, kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu.
kuyashika mausia yako kwa maana unayomaanisha, kwa damu na kwa jina lako Yesu Kristo, Mwokozi wa maisha yangu, najitiisha chini ya mkono ufahamu wangu nautiisha chini ya mkono wako, kwa jina la Yesu, jina la Yesu, jina la Yesu, kwa jina la Yesu, jina la Yesu, jina la Yesu.
Ee Bwana, Ee Bwana, Ee Bwana, Ee Bwana, Ee Bwana, nifanye nisimame daima na kufanyika kuwa furaha ya wengi, kuwa changamko la wengi, kuwa matumaini ya wengi.
Nifanye nisimame daima na kufanyika kuwa furaha ya wengi, kuwa changamko la wengi, kuwa matumaini ya wengi.
Uwepo wangu mbele za watu wengi kuelekea wote, iwe sababu ya watu hao kupata kuona matumaini mapya, furaha ambayo hawajaiona hapo kabla.
Uwepo wangu
E Bwana, sura yangu, maneno yangu, mwonekano wangu vionyeshe, visababishe furaha, matumaini kwa kila atakayesikia nitakalonena, kwa kila atakayeona ninavyotenda, ninavyoenenda, ninavyoishi, kwa jina la Yesu Kristo, mawazo yangu yashikwe na wewe, yaendeshwe na wewe. Mulika, mulika, mulika njia zangu, mawazo yangu yanyoke mbele zako, yanyoke mbele zako, yanyoke mbele zako, yanyoke mbele zako, katika jina la Yesu Kristo, Bwana na Mwokozi wetu.
Mwokozi wetu.
Amen.